Tumesikia sana na kitu ambacho kinaendelea kutoka mioyoni mwa watu. Nataka kuzungumza ni kwa nini uende kwa mkutano wa kanisa. Kwa nini uende kwa mkutano wa kanisa? Bwana asifiwe. Na pia nitasoma maandishi hapa ya mtu ambaye anaitwa Daudi katika Zaburi 122. Kwa hivyo kama una Biblia yako, tuende katika kitabu cha Zaburi 122. Psalm 122 na mistari 9, na kwa hivyo nitaliruhusu nitasoma. Nasema hivi: nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Ushuhuda wa Israeli walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya bari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie mema, nimekuinulia macho yangu. Bwana asifiwe sana. Wanajua siku za kitambo watu walienda kuabudu katika masinagogi, in the temples, katika temples. Na kule katika temples kulikuwa na courts tatu, kulikuwa kumegawa mara tatu. Kuna sehemu ambao walikuwa wanaita outer court, na outer court ilikuwa ina hold watu ambao wanaitwa Gentiles, ambao wanatamani kwenda kusikia habari za Bwana, lakini hawakuwa wa hiyo familia ya Bwana. Kwa hivyo wao walikuwa wanakaa wa outer court, na outer court yetu ni pale ambapo tumegawa na ile mabati. Kwa hivyo wao walikuwa wanakaa hapo wa outer court. Alafu kulikuwa na inner court ambayo ilikuwa sasa ni hapa kama mahali ambapo sasa mumekaa. Na hapa sasa people from Israel, the Jews walikuwa wanakaa hapo na walikuwa wana feel very much entitled ya kwamba this is our God, this is the God of our fathers. Na ndio sababu they talk about the God of Abraham, Isaac and Jacob. Bwana asifiwe sana. Nasema it is the God of our fathers. Na walikuwa wanaambia wale wengine, not the God of your fathers, you are just Gentiles, ya kwamba nyinyi ni watu ambao hamkujuana na Mungu na hamkumpenda Mungu. Alafu baada ya inner court walikuwa na court nyingine ambayo ilikuwa inaitwa the Holy of Holies. Na hii inner court, yule ambaye alikuwa anakuja hapa ni yule ambaye ni priest, ni yule ambaye alikuwa anaenda kutoa sacrifice ambazo zinafanyiwa hapa. Na hii inner court ndio mtu asikuwe easily tempted kuingia, ilikuwa imewekwa pazia, na ilikuwa ni pazia kubwa na ngumu ambayo sio rahisi kupenyeza kuingia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na hapa katika hii inner court kulikuwa na sanduku ambayo lilikuwa inaitwa sanduku la agano, na katika hilo sanduku la agano ndipo nguvu za Bwana zilikuwa zimewekwa, na Bwana alikuwa amekubali hivyo. Na kwa hivyo Waisraeli walienda kwa sinagogi zao, in their temples, wakiwa na uhakika ya kwamba wanaenda kupata Mungu wao wapi? Huko. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Daudi anatoa ushuhuda katika hii Zaburi 122 Anasema ya kwamba nilifurahia waliponiambia twendeni nyumba ama twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu alijua Bwana yuko huko katika Holy of Holies. Lakini siku hizi ambazo tunakaa tunajua ya kwamba mambo imekwisha kubadilika, na ya kwamba sasa the temple ambayo nguvu za Bwana zilikuwa zinakaa ndani yake, ambapo sanduku la Bwana lilikuwa linawekwa, ilibadilishwa. Na sasa temple ni nani? Ni sisi, ni kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ni sehemu ya hiyo temple, mahali ambapo sanduku la agano lilikuwa, mahali ambapo nguvu za Bwana zilikuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama Mkristo unastahili kwanza kuelewa ya kwamba in you kuna sanduku la agano. Bwana asifiwe sana. Ndani yako kuna nguvu za Bwana, ndani yako kuna uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19, Wakorintho wa kwanza 6:19, utatafutia alafu tutasoma. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika huo mstari ulisoma, utafuta ukiupata uniambie. Tunaona ya kwamba Mungu hakai sasa katika jengo hili. Ingawaje wakati ambapo tunakuja hapa we tell our friends, mimi naenda wapi? Church. Bwana asifiwe sana. Yeah, that's what we say. Mimi naenda church. But now you need to have a better understanding. Unastahili kuwa na kuelewa sasa kuzuri, ufahamu mwema ya kwamba sasa hili jengo sio kanisa, hili ni jengo la kanisa. Bwana asifiwe sana. Umeelewa vile ambavyo tumesema ya kwamba hili jengo sio kanisa, hili ni jengo la kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambapo unatoka kwako unakwenda kwa jengo la kanisa, unaenda kwa hema ya kanisa, unaenda kwa mkutano wa kanisa. Haya, umepata hiyo Wakorintho wa kwanza 6:19? Kama umepata tafadhali soma.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Yeah. Kwa hivyo ni swali ambalo anauliza Wakristo wa Korintho, anawauliza, je, au nyinyi hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba sanduku la agano liko ndani yetu, liko ndani ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo ndio sababu ni muhimu wewe kufika hapa kwa mkutano wa kanisa, kwa sababu ndani yako kuna sanduku la agano, kuna Roho Mtakatifu wa Bwana ambaye yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anataka kutumika katika ule mkutano. So tunasema ya kwamba kuna maneno ambayo Daudi alisema kuhusu nyumba ya Bwana, ambayo sasa ni sisi wakati ambapo tumekuja pamoja, tunataka tuangalie kidogo, kisha tutaweza kubarikiwa. Katika Zaburi 23 mstari wa 6. Zaburi 23 mstari wa 6. Ukifika hapo tusomee tafadhali Zaburi 23 mstari wa 6. Watoto wanastahili kuwa wanajua huu mstari, wanasemanga kila wakati. Zaburi 23 mstari wa 6 unasemaje?
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele.
Ati hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hayo ndiyo maneno ambayo alisema baada ya kujua Ya kwamba katika ile nyumba kuna uwepo wa Bwana, kuna nguvu za Bwana, kuna ushindi wa Bwana, kuna mwelekeo wa Bwana. Sasa alikuwa anatoa a promise kwa Mungu, alikuwa anatoa a promise to himself, alikuwa anatoa a promise to his family ya kwamba and now because of what I find in the house of God, because of the power of the Lord residing in his house, I will dwell in his house forever and ever. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba I don't see the reason why I should not be in the house of the Lord. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo anaambia moyo wake ya kwamba sijaona sababu ya kutosha kwa nini mimi Daudi nisiwe katika nyumbani mwa Bwana. Na nataka na hata na wewe kukosa sababu ya kukosa kuwa katika mkutano wa watu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati ambapo mimi nimekuja, wewe umekuja, yule mwingine amekuja, pamoja ndio we form now the church, a group of the church. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi anasema I don't see the reason why I should not be in the house of the Lord. In fact I want to be there all of my life. Lakini siku hizi watu wengi have grown cold, ya kwamba wengi hawataki kwenda kwa nyumba ama kwa nyumba ya kukutania ya kanisa. They don't want that. I don't know what is happening. Lakini people have grown cold, kwamba inafanywa kazi kubwa sana ndio wakuwe na huo moyo wa kwenda kanisani. Lakini huyu ambaye amemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, it should not be a struggle wewe kutoka kwako kwenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Haistahili kuwa ati ni kibarua kigumu sana wewe kuamka kujitayarisha kwenda kanisani. Inastahili kuwa rahisi kwa sababu kuna roho ndani yako, kuna nguvu ndani yako, kuna tamaa ndani yako ambayo inastahili kuwa inakuonyesha umuhimu wa kuwa katika ule mkutano. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akasema, nilifurahia ama I will dwell in the house of the Lord forever. If you go to Psalm 27 verse 4, twende pale na mtu mmoja atusomee 27 verse 4. Psalm 27 verse 4.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Bwana asifiwe sana. Sikia vile ambavyo anasema maneno, anarudia maneno aliyokuwa akisema na ameongeza maneno mengine. Anasema ati neno moja nimelitaka kwa Bwana, ya kwamba this is my prayer to God, atĩ rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũũ nĩguo niĩ ingĩenda na roria Ngai amũhotithie ya kwamba Bwana uniwezeshe, ati nalo ndilo hii nitakalo litafuta, ati kile ambacho mimi nitakuwa ninatafuta maishani mwangu, na wewe Bwana uniwezeshe, kwa sababu sio rahisi, ni gumu. Kuna wakati ambapo you feel like you are very much down. Kuna wakati ambapo you feel like you don't want to, lakini anasema Mungu, mimi nataka uniwezeshe, na hili linafaa kuwa ombi lako ya kwamba Ngai ngwenda ũndeithie, Ngai ngwenda ũhotithagie. Bwana asifiwe sana. Nisiwe ya kwamba nitalemewa na kuwa katika mkutano wa watu wako. Kwa hivyo nalo ndilo hii, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe sana. So ilikuwa inaleta excitement kwake kuwa katika nyumba ya Bwana, na ndio sababu anaomba hiyo, ati mimi ombi ambalo niko nalo ni ya kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, na anasema ya kwamba ni utazame uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu kuna challenges nyingi sana, na tukiwa kule nje, kile ambacho tunafikiria zaidi Ni mambo ya kule nje, ya kwamba tunafikiria vile ambavyo chakula tutakipata, vile ambavyo kibarua kitatupatia pesa, vile ambavyo sijui tutakwenda wapi. Lakini wakati ambapo unatoka kwako kwa nyumba, unaacha hizo shughuli, unakuja unaketi hapa kwa mkutano wa watu wa Mungu, most of the time you think about God. Bwana asifiwe sana. You think about prayer. What can you pray about? Hicho ndicho kinakuja kwa mawazo yako. Kile ambacho kinakuja kwa mawazo yako ni ya kwamba let the word of God come and speak to my heart. Reke kiugo kĩa Ngai gĩũke na kĩarĩrie ngoro yakwa kĩhonie. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kinakuwa kwa mawazo yako ni wakati wa maombi utakuwa saa ngapi ili niweze kuombewa. Kwa hivyo anasema ya kwamba alikuwa anatamani kuwa katika nyumbani mwa Bwana. Anasema ni utazame wema wa Bwana, ya kwamba nitafakari mema ambayo Bwana amenitendea, kwa sababu Mungu naye amekutendea mema wakati wote na siku zote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema, umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Ya kwamba Daudi anasema tunataka kuwa katika hiyo nyumba ili niutazame uzuri wa Mungu. Bwana asifiwe sana. You can think of the far the Lord has brought you from. Unaweza kukumbuka mbali ambapo Mungu amekutoa. Unaweza ukakumbuka vile ambavyo Mungu amekuponya. Unaweza ukakumbuka vile ambavyo Bwana amekutendea, na kwa hivyo utakuwa unauona uzuri wa Bwana wakati ambapo uko katika mkutano wa watu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni hapa ambapo utasikia ushuhuda ya kwamba I was sick and the Lord visited me and healed me. Bwana asifiwe sana. Ni hapa ambapo utasikia nilikuwa siwezi, Bwana akanitendea. Kwa hivyo utapatana na uzuri wa Bwana. Na anasema ya hivi, na kutafakari hekaluni mwake, na hapo nitapata nafasi nzuri ya kutafakari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuangalie mstari mwingine, Zaburi 92 mstari wa 13. Zaburi 22 mstari wa 13. Na wakati ambapo tunaangalia mambo haya, nataka uone sasa faida ambayo unapata wakati ambapo unakuja kanisani. Na jambo la kwanza amesema, mimi nataka kukaa nyumbani mwako milele. Anasema that is my desire na it should be our desire. Tunastahili kuwa na hiyo tamaa na huo msukumo ya kwamba tunataka kuwa katika nyumbani mwa Bwana siku zote. Na anasema ya kwamba one thing I desire that I will seek to dwell in the house of the Lord, ya kwamba ili niuone uzuri wa Bwana na ili nitafakari nyumbani mwake. 92 verse 13 inasema namna gani? Psalm 92:13.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za mji wetu.
Ati waliopandwa katika nyumbani mwa Bwana watasitawi. Kustawi, it is to flourish. Na kuflourish ni vile ambavyo unaendanga unapata maua, imeweka maua vizuri mpaka unatamani hilo ua. Kuflourish ni vile ambavyo unapata sukuma wiki yako, unapata badala ya kukauka imetoa mazango makubwa, unaona vile ambavyo utashiba ukipika ugali. Gusanuka, yani inapendeza, hata wewe ukiangalia unaona kweli hii kitu inapendeza. Sasa anasema ya kwamba Daudi alikuwa anasema anajua ya kwamba wale ambao wamepandwa katika nyumbani mwa Bwana they flourish, ya kwamba huwa wanafanya nini? Wanastawi, yani wanaendelea kuonekana wazuri, wanaendelea kuonekana warembo, wanaendelea kuonekana wanapendeza.
Sababu wanaenda nyumbani kwa Bwana, na wakati ambapo wanaenda huko wanajengwa, mathiaga magakirwo mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, koguo monekaga marĩ ega. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uria wakorire mũkũrũ kwĩguo nĩ mamwĩraga nĩwona wega mũno we nĩ atĩa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, wahandwo nyũmba-inĩ ya Ngai, mũndũ ambagia gũ flourish, unastawi, unaanza kuonekana mwingine mzuri.
Gũtherema.
Bwana asifiwe sana.
Gũcanjamũka.
Amen.
Zaburi 122 mstari wa kwanza ambapo tulianza imesema, "I was glad when they said unto me, let's go to the house of the Lord," ya kwamba nilifurahia waliponiambia tuende nyumbani mwa Bwana. Haya, number one, kwa nini tuweze kukutana kama mkusanyiko wa kanisa la Bwana? Jambo la kwanza tunasema it is because of what the church stands for. Ya kwamba tumeona it doesn't stand for the building, ya kwamba hii building inaweza kuwa hapa siku zote, but it will not be a church bila sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunakuja kwa mkutano because the church, it stands for the people, ya kwamba the meaning of the church is those people coming together, not the building. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ andũ acio mwakĩte hamwe, no ti mwako ũcio. Koguo mwako no ũkorwo wĩ mwega, no ũngĩkorwo ndũrĩ na andũ, no ũkĩendeke gũgĩtwo kanitha-ĩ, no ndũngĩgĩtwo tondũ nĩ mati kanitha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe unahitajika kuwa kwa mkutano kwa sababu wewe ndio unasababisha kanisa liwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na wakati ambapo haupatikani ni kudhoofisha, unadhoofisha hilo kanisa. Nĩũranyita atĩ rĩrĩa ũtaroneka, rĩrĩa ũtara participate, rĩrĩa ũtaroka, nĩ kuma umaga kanitha ũcio hinya, nĩ kuma umaga kanitha ũcio ũrugarĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nĩ kuma umaga kanitha ũcio the confidence ambayo inastahili kuwa nayo. Kwa hivyo unahitajika sana kuwa katika mkutano kwa sababu ya meaning yake, ya kwamba meaning ya kanisa ni sisi wakati ambapo tunakuja pamoja, na tumeona 1 Corinthians 6:19 ya kwamba we have been made a temple of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Katika Waefeso 2, let's go to Ephesians chapter 2 verse 19 to 22. Alafu mwingine atafungua Ephesians 4:16. Alafu ukifika unasoma. Mmoja Ephesians 2:19 to 22, mwingine Ephesians 4:16. Let's go. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the testimony of Israel was where God dwelt. Ya kwamba ushuhuda wa watu wa Israeli ulikuwa mahali ambapo Mungu anakaa, na walijua ya kwamba Mungu anakaa katika hekaluni. Kwa hivyo walikuwa wanatambua ya kwamba ushuhuda wa Bwana uko hapo, na ndio walikuwa wanatoka hapo wakienda kushuhudia mataifa na kuambia watu wa mataifa vile ambavyo Mungu wao ni mkuu, vile ambavyo amewaokoa, vile ambavyo amewapigania, vile ambavyo amewashindania, vile ambavyo ametenda familia zao wema, ya kwamba walikuwa wanajua they draw their testimony from where the Lord resides, ya kwamba mahali ambapo Mungu yupo hapo ndipo tunatoa shuhuda zetu, alafu tunawapelekea watu kule nje. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inafanyika wakati ambapo unakuja, moyo wako unajengwa upya. Kama ulikuwa chini, unasikia neno limekuinua na limekuwezesha, and then when you go out now you can tell people yale ambayo Mungu ametenda, hata kama hata wewe unangojea kutendewa. Bwana asifiwe sana, because of the faith built in you, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũrakwo thĩinĩ waku. Aya, Ephesians 2:19 to 22 inasema nini? Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Ati nasema ya kwamba wala wewe sio mgeni tena, hata sio mpitaji. Nĩ tondũ we ndũrĩ mũgeni rĩngĩ, ona ndũrĩ mwĩhĩtũkĩri. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba now you belong. Sasa wewe ni wa hiyo nyumba. You belong to that family. And this is a family gathering. Bwana asifiwe sana. You belong to this family. And every Sunday we have a family gathering. Wewe ni wa familia hii na kila Jumapili tuna mkutano wa familia. Na kwa hivyo it's only justice wewe kufika kwa mkutano wa familia. You know why? Kwa sababu wakati ambapo haujafika we will be wondering. Umeshawahi enda kwa mikutano ya familia na mkaanza kuulizana, kwani mama Kinuthia ako wapi? Hajafika. Na kwani mama Zaituni alienda pande gani? Alikosea njia, hajafika. Yeah, utasikia kwa mikutano ya familia wakiulizana hivyo. Why do you think they ask those questions? Wanaulizana hayo maswali kwa sababu they expected you. Walikuwa wanakutarajia. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanakungojea. Na kwa hivyo wakati ambapo hawakukuona, mioyo yao inakuwa na wasiwasi na mawazo yao inakuwa na maswali. Ni nini ambacho kinaweza kuwa kimesababisha huyu mwenzetu asikue hapa? Kwa hivyo unaambiwa ya kwamba wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji. Bwana asifiwe sana. How do you feel when you are not able to go back to your home? How would you feel? Tuseme umeenda tao, kumenyesha mpaka sasa hauwezi kuja nyumbani. Would you be comfortable? Utakuwa sawa tu ya kwamba tulienda Nairobi kukanyesha, kukakuwa na jam ya kwamba huwezi kufika kwa nyumba, huwezi kuwa sawa, si ndio? Mawazo yako inakuuliza tu utafika saa ngapi, mpaka the patience inaenda ya kwamba I want to get home, ninatamani kufika huko nyumbani. That is a desire ambayo Mkristo anastahili kuwa nayo wakati ambapo inafika nyumbani, inafika Jumapili na unasema ya kwamba I want to be in that meeting. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mimi ni mwenyeji na kama mwenyeji nastahili kuhesabika, kama mwenyeji nastahili kupatikana, kama mwenyeji nastahili kuwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba ya kwamba wewe sio mpita njia na wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji katika mkutano wa Bwana. Verse 20 inasema namna gani? Mstari wa 20 inasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa unastahili kujiuliza kama kweli wewe umejengwa kwa misingi ya mitume, kwa sababu mitume walikuwa ni watu ambao kweli walikuwa wanajituma kwa ajili ya shughuli za Bwana, walikuwa wanajituma kweli kweli. In fact tunaambiwa ya kwamba na neno ya kwamba wote walikufa vifo ambavyo ni vya uchungu sana. Kwa nini? Kwa sababu kama mitume walikuwa wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, walikuwa wamejitoa kwa ajili ya shughuli hiyo. Na sasa unaambiwa ya kwamba wewe umejengwa katika huo msingi wa mitume. Sasa unastahili kujiuliza wewe na mitume, unaona kama kuna there is nini kidogo, kuna resemblance, kuna kitu ambayo inakufanya ukue kama mtume kweli, kwa sababu umejengwa katika huo msingi. Hatimaye Kristo ndiyo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, 21 inasema aje? Someone read for us 21. Naona ya kwamba mkubwa wetu hapa. 21.
Ndani yake jengo lote limeshikamanishwa pamoja na kusimamishwa ili kuwa hekalu takatifu katika Bwana.
Ati ndani yake jengo lote limefanywa nini? Limeshikamanishwa. Ndani ya Kristo sisi kama jengo tumeunganishwa. Bwana asifiwe sana. Tumeunganishwa. We are now one building. Ya kwamba sisi sasa ni jengo moja kwa sababu tumeunganishwa pamoja. Na kwa hivyo kama hilo jengo, anataka kuona huo umoja, anataka kushuhudia huo umoja ambao tumeunganishwa nao, ambao tumepatwa nao. That's what he expects. Ndio sababu tunastahili kuwa hapa. Ephesians 4:16 inasema namna gani? Ephesians 4 mstari wa 16.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Ndiyo, kwa sababu tumeunganishwa na yeye, anasema ya kwamba na yeye huwa anakuza huo mwili ili uendelee kujengwa katika upendo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba sisi ni mwili ambao tumefanywa mmoja, na huu mwili unaendelea kujengwa na kutiwa nguvu na Kristo, na unatiwa nguvu na Kristo wakati tunazidi kukutana. We share the word of God together. We pray together. We sing together. Bwana asifiwe sana. Tuna participate kwa Lord's table pamoja. Hivyo tunaendelea kujengwa katika upendo. Watu ambao hawaonani sana, hawakutani sana, ni gumu kupendana. Lakini wale ambao wanakutana, wale ambao wanazungumza, wale ambao wana spend time together, wanaweza kupendana. Na ndio hiyo sasa Kristo anatujenga katika upendo, lakini anapita pamoja kila wakati na kila siku ili aweze kutuwezesha. Jambo la pili tunasema ya kwamba ni kwa sababu tunaenda kanisani kwa sababu ya faida zake, ya kwamba ni mahali ambapo neno la Bwana linagawa. Haya, nitasoma tu mistari alafu nitaenda kusoma nyumbani kwa sababu ya wakati. Ni mahali ambapo neno la Bwana linagawa na sisi katika kitabu cha First Peter 4 and verse 17, ya kwamba hapa ndipo unasikia neno na neno lenyewe linaanza kukuhukumu, linakusaidia kujiangalia kwa kioo na kuona mahali ambapo umepotoka na unaweza kubadilisha. Inasema you should beware we can pray and be prayed for by others. Ni mahali ambapo tunaweza kuomba na tunaweza kuombeana. Wakati ambapo tunakuja hapa kanisani, unaweza kuomba kwa sababu ya zile shida uko nazo. Unaweza kushukuru kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekutendea, na unaweza kumwombea mwenzako kwa sababu ya lile tatizo ambalo ako nalo. Labda mwenzako ni mgonjwa, labda mwenzako hayuko sawa, unaweza ukapata nafasi ya kumuitania kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mkutano mzuri wa watu kukutana kuomba Mungu na hata kuombeana wao wenyewe, ya kwamba ukija hapa utajua my sister is not feeling well, ya kwamba kwa hivyo you will dedicate some of your time to pray for her. Utasikia ya kwamba your brother is unwell, utatoa nafasi kwa ajili ya kumwombea. Kwa hivyo ni mkutano wa kuomba Mungu na ni mkutano wa kuombeana kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo utapata katika Luka 19 mstari wa 46. Jambo lingine tunasema ya kwamba it is our place of peace from the world, ya kwamba ni mahali ambapo tunapata amani kiasi kutokana na mambo ya ulimwengu, ya kwamba ndio Daudi alikuwa anasema anataka kuwa katika hekalu la Bwana ili atafakari mema ya Bwana. Aache kutafakari shida zake na taabu zake, aanze kutafakari kuhusu sasa wema wa Bwana. Kwa hivyo ni mahali ambapo unapata utulivu wa mawazo yako kidogo. Ni kama mtu ambaye anaenda vacation, ya kwamba you come here for vacation. Unaacha kufikiria kuhusu Ugali ambao utapika saa hii ama kuwa bado utakuwa ama nini, now you focus on God. Na kwa hivyo mawazo yako inapata amani kiasi. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho nasema ya kwamba tunakuja hapa kanisani ama tunakutana kama kanisa kwa sababu wewe unahitajika na wenzako hapa, kwa sababu wenzako wanakuhitaji. So ndio sababu tunakuja. Unaweza kufikiria ya kwamba hauhitajiki, lakini unahitajika kwa sababu ya vile ambavyo tumeona. Utamwombea mwenzako, uta encourage mwenzako, utatoa ushuhuda ya kwamba Mungu alikutendea, na yule ambaye moyo ulikuwa chini aone kweli Mungu anaweza kutenda kama amemtendea. Bwana asifiwe sana. Utasema Mungu alinifungulia njia, na mwingine atapata matumaini ya kwamba ingawaje na hata mimi nimekawia na nimemwomba Mungu, nina matumaini ya kwamba ninaweza nikafunguliwa njia na huyu Bwana. So they need you, others need you. Zaburi 122 mstari wa 8 na wa 9. Na jambo la mwisho tunasema ya kwamba tunakuja kama kielelezo kwa wale ambao wako nyuma yetu. The reason why tunakutananga kama kanisa ni kwa sababu before us kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakusanyika. Ni kweli? Kwa hivyo we learn from them. We are following them. Kwa sababu walikuwa wanakusanyika. Ndio na sisi tukapata huo mwelekeo na tukaanza kuja kukusanyika. Kama tungekuta watu hawakusanyiki wakati ule, ingekuwa ngumu sana na sisi kucome together. Lakini kwa sababu tayari kuna kitu kilikuwa kimeanza na kilikuwa kinaendelea, inakuwa rahisi huo mwendelezo kuendelea. Na sasa na wewe, kuna watu ambao wako nyuma yako, watoto wako, watu wenu, majirani, marafiki. If they don't see any interest na wewe kwenda kwa mkutano wa watu wa Mungu, they also lose that interest. Ya kwamba watoto wakiona mama hawezi kwenda kanisani, baba hawezi kwenda kanisani, hata na wao wanaamua hawawezi kwenda. Na wakati mwingine tunajaribu kuambia hapana, endeni. Wataenda mioyo yao ikiwa nusu, kwa sababu hawakuwa wanataka kwenda, lakini they have been forced to go. Kwa hivyo wataenda bila kupenda. Lakini wakiona vile ambavyo the mother is dedicated, hata yeye akikaa nyumbani atasikia tu kuna jambo ambalo linamhukumu ndani ya moyo wake ya kwamba kwa nini mimi siwezi kwenda. Anaweza kukosa kukuonyesha, lakini mimi najua na nina uhakika ya kwamba that thing inamsumbua ya kwamba mama amekwenda kanisani miaka na miaka na mimi nakaa nyumbani. Ndio sababu naonanga sometimes they try na wanaenda kwa kanisa hata kama ni once in a while. It is because wanaona and they are learning from you. Wanaona unakwenda na hauachi, na kwa hivyo hilo jambo nao huo msukumo unakuja, why not me? So they can go once and then wakae tena, they go once mpaka wakati ambapo watapata ama watashika laini. Katika kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 4 na Ecclesiastes 1 and verse 4. Naomba ya kwamba tusimamie hapo kwa sababu ya wakati. Bwana awabariki sana na watendee mema. Naomba ya kwamba hiyo tamaa ya kuwa kwa mkutano wa watu wa Mungu itakuwa ndani yako, na huo moto utakuwa ndani yako, ya kwamba hautakuwa na tamaa ya kukaa peke yako kule nyumbani. Amen. Na tuombe. Mungu wa mbinguni, ni asanti ni kwa sababu ya nafasi nzuri na wakati mwema ambao umetupatia kama watoto wako. Neno lako linatuambia kwamba wala sisi sio wageni tena na sio wapita njia, ya kwamba sisi ni wenyeji katika mkutano wa watu wako. Natamani ya kwamba kila mmoja atajihisi kama mwenyeji, atahisi kana kwamba anakuja nyumbani wakati ambapo anakuja hapa kukuinua na kukutukuza pamoja na wengine. Atajua vile ambavyo anahitajika, atajua vile ambavyo anahitaji kuomba, Na hata vile ambavyo wanahitaji kuombea watu wengine. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ni asante ni kwa sababu ya wote uliotupatia. Wazidi kuombea rehema zako, wazidi kuombea nguvu zako, wazidi kuombea neema yako na ushindi wako maishani mwao. Bwana uwaongoze, Bwana uwawezeshe. Na kwa sababu Daudi anatoa ushuhuda na kusema ya kwamba wale ambao wanakaa katika nyumba ya Bwana, wale waliopandwa huko wanazidi kunawiri. Tuomba ya kwamba na hata kila mmoja wao ataweza kunawiri, kazi yake itanawiri, afya yake itanawiri, nyumbani kwake, familia yake itanawiri kwa utukufu wa jina lako takatifu. Mungu wa mbinguni na Bwana wetu, tuomba ya kwamba wasijute, lakini vile ambavyo Daudi anafurahia wakati anasikia habari za kwenda kwa mkutano wa watu wako, na hata na hawa watakuwa na sababu ya kuja hapa kwa furaha ili kushuhudia yale ambayo Bwana umewatendea, vile ambavyo Bwana umezidi kuwafanya wanawiri kwa utukufu wa jina lako. Tunakutukuza na tunakuinua tunapozidi kuendelea na ibada yetu. Bwana tuwezeshe na utusaidie katika vyote. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini.
Amen.